الحمد لله الذي لولاه ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلنا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, katika makamu hii adhim na dakika hizi chache ambazo nitazitumia kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala katika masikizi yenu na katika nyoyo zenu, ikiwa leo ni siku ya furaha, siku ya Eid, ikiwemo kwamba kuna wale ambao kwamba tayari washatangulia jana na kuna wengine wanasali leo. Yote hii tutasema kila mmoja amepata, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ndani ya mji wa Madina, Ali bin Abi Talib anatoka maeneo ya kule Iraq, anaingia ndani ya mji wa Madina ikiwa tayari wao washafungua kule Iraq. Anafika Madina, anampata Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wengine bado wamefunga. Ali bin Abi Talib kamwambia Mtume, sie kule tuliuona mwezi na hivi tumekuja, lakini tumeshaswali Idi yetu kule sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni mchana saa 6, kawatangazia masahaba kwamba sasa kuleni, tutaswali kesho. Hii ni habari wake sahihi. Mtume kwa masahaba zake, maadamu wenzetu wametoka huko wameingia hapa ndani ya Madina, washakula huko na wameshaswali Idi, na habari hii ndio tunaipata saa hii mchana, basi nyie mliofunga kuleni, tunaswali lini? Kesho. Kwa hiyo Muislamu akipata habari, labda sasa hivi vifaa vimejaa tele, kuna simu, kuna TV, kuna redio, habari ukishaisikia na ndugu yako alitamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ni wajibu wako kufungua na ni lazima. Na tukisema kwamba sisi mpaka tuone wenyewe, Mtume hakuona, anapewa habari na nani? Ali bin Abi Talib, kwamba sisi kule tumetoka ndio tumefungua, kwa sababu mwezi tumeuona. Na wakati huo hakuna simu, wakati huo hakuna TV wala hakuna chombo chochote cha mawasiliano. Kwa hivyo ima alikuwa mtu atoke na habari aje nazo, kama vile zamani mazishi, mtu alikuwa akitumwa ukuma nyumbani, nenda Tiribe, kama ni baiskeli na baiskeli, kama ni mguu ni mguu, si ndivyo? Lakini sasa hivi mtu akishaanguka tu sekundi 5 mpaka dakika 20, Kenya nzima imefahamu kwamba mtu fulani nini, amekufa. Aliyoko Amerika kashapigiwa, aliyoko Zanzibar kashapigiwa, aliyoko wapi kashapigiwa simu. Haina haja na kufanya nini na kuenda. Kisha mtu anajitayarisha na ndani ya masaa 2 matatu ashatoka Tanzania, ashaingia wapi? Kenya, na amekuja kufanya nini? Kuzika. Kwa hivyo tutoke kwenye maisha ya zamani tuje kwenye maisha ya nini? Ya sasa. Kwa hivyo watukufu Islam, leo ni siku ya Eid na jana ilikuwa siku ya nini? Ya Eid. Hiyo haina mushkili. Tukiendelea na makusudio ambayo kwamba yamenisimamisha hapa na kile kipande cha hotuba ambacho nataka kukifikisha kwenu, nizungumzie ahamiyatu salati fi hayati almuslimin, umuhimu wa ibada ya kuswali kwenye maisha ya Waislamu, umuhimu wa ibada hii ya sala kwenye maisha ya Waislamu. Umuhimu wake ni nini? Umuhimu wake ni kwamba la kwanza, awalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-sala, jambo la kwanza Muislamu anakwenda kuhesabiwa nalo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nini? Ni swala. Mtume anasema hii swala ikiwa imenyooka, imekuwa sawasawa, zimetimia zote sala kwa wakati wake na nguzo zake na wajibu wake na sunna zake, swala hii imekamilika, basi yale matendo mengine yote yatakuwa yamekamilika. Zile funga zako, sadaka zako, ibada nyingine yote itakuwa sawasawa endapo ibada zote fanya nini, itakuwa sawa. Lakini swala ikiharibika, swala ya Ramadhani mpaka Ramadhani, swala ya Ijumaa mpaka Ijumaa, swala ya mtu anapopenda, yani anapopenda, naam, ameamka na furaha siku hiyo aende msikitini, labda kumekuja mwanasiasa karibu na msikitini ndio imepatikana aswali, au kuna sababu fulani imepelekea aswali. Wengine wa hatari kabisa ni wale wanaoswali wakidai kwamba wanyama wangu hawataki uchafu.
Kuna watu wanasali kwa madai ya kwamba marohani wao hawataki uchafu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya Qur'ani, shar'a lakum min ad-dini, Mwenyezi Mungu amekuwekeeni sheria katika dini yake hiyo ya Uislamu, ambayo sheria hiyo mawasa bihi Nuha, sheria hiyo hiyo aliyohusia Mwenyezi Mungu amemuhusia Nabii Nuh alayhi salatu wasalam, walladhi auhaina ilaika, na sheria hiyo moja tumekuhusia wewe Muhammad na umma wako. Wama wasaina bihi Ibrahim, na sheria hiyo tunayokuja nayo tulimuhusia Ibrahim alayhi salatu wasalam, wa Musa na Musa, wa Isa na Isa. Sheria gani Allah anayotangaza hii? Manabii aliyowataja kwenye aya hii ni wale manabii watano, ulul azmi minar rusul, manabii top 5, manabii wale nambari moja katika manabii wote. Mwenyezi Mungu amekusanya kwenye aya hii akisema kuna sheria tuliwapa, na sheria hiyo Muhammad tumekupa wewe na umma wako muifuate. Sheria gani? An aqimu dina wala tatafarraqu fihi, ya kwamba muinyoshe dini yangu hii wala msitofautiane ndani yake. Hii dini inyooke, isiwe wengine wanaswali kwa sababu ya majini, wengine wanaswali kwa sababu wanyama wao wa vichwa hawataki uchafu, wengine wanaswali kwa sababu msikitini kumekuja msaada. Shona kuna vyakula vimeletwa, sasa watu wanakuja msikitini wanaswali kwa sababu wapate nini? Ile akasha ya chakula. Wengine wanasali kwa sababu eti ni Ramadhani au kwa sababu ya kipuzipuzi. Lakini dini anatoka Allah ya kwamba Mwenyezi Mungu ameleta sheria hii na akawapa manabii waliotangulia ya kwamba dini yake inyooshwe, wala tatafaraqu fihi, wala watu wasiende upogo hapo ndani, huyu ana jambo hili, huyu ana lile, huyu uko hivi, huyu uko vile. Kabura ala almushrikina ma tad'uuhum ilayhi. Kisha Allah anasema jambo hili la kusali na kuinyoosha dini ya Allah isiwe ndani yake na marohani, isiwe ndani yake na tariku sala, isiwe ndani yake bana mimi mambo hayaniendei niangalizieni. Sasa ndugu yangu, ukiangaliziwa alafu kwamba riziki yako imeisha, utakufa. Na ukishaangaliziwa alafu yule mtabibu ama mganga kwambia sasa uko mbinguni kumeshafutwa, hakuna tena ugali, utasema nini? Kwa sababu haya mambo ya kuangaliziana ni mambo Mtume aliyakataza, hayapo duniani. Na akasema Mwenyezi Mungu, la ya'lamu man fi samawati wa man fi al-ardi ghaiban illa Allah, hakuna anayejua yeyote mbinguni wala ardhini jambo lolote lililofichika isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yash'uruna ayyana yub'athun, wala hakuna anayejua ni wakati gani watafufuliwa watu. Kwa hiyo jambo zima la kuangaliziana ni jambo halipo, na yule anaangalizia wenzake huyu ni mushrik na wala hakubaliki na nani ya jamii ya Kiislamu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kabura ala almushrikina, jambo hili la kuswali na kunyosha dini peke yake iwe safi, hili ni gumu mno kwa washirikina. Utafanya nini sasa? Adiguano undaendani mzee kuswali swali na adigo mzee uchita kuna nguo mimi navaa kanzu nchita mimi navaa kanzu, wewe unasema mimi nchita kwa sababu hatujaguliwa. Mtume sasa sallam anawafundisha umma wake akisema, mtu akiamka asubuhi, mtu akishaamka asubuhi akachukua udhu wake akaswali salatu alfajiri yake vizuri, thumma qal, kisha akasema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa sami'un alim. Watakayesoma dua hii mara tatu asubuhi na mara tatu jioni, anasema Mtume hadhuriwi mtu huyu na chochote. Afanye nini? Hadhuriwi na chochote. Bimaana kama nkurogwa ataroga mpaka afe mwenyewe na ndonga zake, kama ni kufanya afanye nini, hakuna vitakavyokuwa, lakini uishi na hizi dua asubuhi na nini na jioni. Na hayo ndio maisha ambayo Muislamu anatakiwa. Mwenyezi Mungu anasema wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat, waumini ni wale wanaomtaja Allah kwa wingi. Kumtaja Mungu kwa wingi, umeswali unasoma dua zako za baada ya swala, kisha unasoma dua za asubuhi na jioni. Kuna dua takriban nyingi sana. Muislamu ajifundishe polepole dua hizi aishi nazo. Wallahi, ukiishi na hizo dua, hata kama huyu mchana anatoka mbingu gani, ataroga mpaka afe. Na hili ni jambo liko wazi. Kwa watukufu Islam, Mwenyezi Mungu anasema kabura ala almushrikina ma tad'uuhum ilayhi. Muhammad, jambo hili la kuambia watu wasali wasimshirikishe Mungu, wanyoshe dini barabara kabisa, watu wasikae na mafingo, wasikae na hirizi wala matalasimu, jambo hili ni gumu mno kwa washirikina. Wallahu yajtabi ilayhi man yasha, lakini Mwenyezi Mungu anamuongoza kwake amtakaye.
Yule Allah atakayempenda yeye mwenyewe atampatia tauhidi na imani safi. Wa Allahu yahdi ilayhi man yasha, Allah yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib. Mwenyezi Mungu anamkurubisha kwake atakayempenda, anampatia imani safi ambayo haina balaa balaa, kisha Allah anampatia uongofu yule atakayetubia. Allah alikuwa zamani hatuyafahamu haya, sasa ni basi sisi. Ukishasema ni basi, Mwenyezi Mungu anakupatia imani yake, anakupatia Uislamu kweli. Sasa utukufu Islam, umuhimu wa sala kwenye maisha ya Muislamu. Mwenyezi Mungu anawaambia ummati Muhammad, wa idha nadaitum ila salat, na nyinyi pale mnapoita watu kuja msikitini kusali, adhana ikaadhiniwa ama time ya ibada imefika, takhadhuha huzwan wa laiba. Kuna baadhi ya watu mitaani huko wanachukua hii swala ni jambo la upuuzi na mchezo. Dhalika, kwa sababu hiyo kufanya hivyo kwamba hii swala ni ya upuuzi, akitaka ataswali, kama hataki ni basi, anasubiria afya aswaliwe. Lakini Mtume anasema nini na wanachuoni anasema nini? Asiyeswali kuna mambo hafai kufanyiwa, ikiwemo kuswaliwa hafai, kuoshwa hafai, kukafiniwa hafai, wala kuzikwa kwenye maziara au makaburi yanayozikwa Waislamu. Labda kuna sehemu imetengwa, hii ni maalum kwa Waislamu, mtu huyu asiyeswali apigwe kwako. Hayo ukiyafungua kitabu kwenye vitabu vya Imamu Shafi utayapata maneno hayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema unapowaita hawa watu kwenye ibada ya swala kwa adhan, adhani imeadhiniwa, lakini wao wakichukulia sala ni upuuzi na mchezo. Allah anasema dhalika biannahum qaumun la yaqilun, kwa sababu hao wasiotaka kuswali ni watu hawana akili. Sasa huyu Mwenyezi Mungu nafikiri ni hatari. Kwa nini hawana akili? Na ni watu wazima, wana maboma yao, wana watoto wao, wana familia zao, wanajua kuzitumia vizuri. Anajua nikienda hivi nikirudi jioni nimepata chakula, nikienda huku nikirudi nimetangaza jambo fulani. Kwa nini Allah anasema huyu mtu hana akili? Kwa sababu eti aswali. Kwa nini hana akili? Tutapata jawabu kwa hizi dakika 5 peke yake. Kwa nini asiyeswali Allah amesema hao wasioswali hawana akili? Ima ni mimi nikiacha kuswali kwa mujibu wa aya atakuwa sina akili. Ima ni mwingine akiacha kuswali kwa mujibu wa hiyo aya hana nini? Hana akili. Kwa nini hana akili? Kwa sababu hiyo swala ndiyo jambo lake la kwanza atakalohesabiwa nalo siku ya Kiyama. Ndilo jambo ambalo likisilihi likiwa sawa, funga zake zipo sawa. Ndilo jambo ambalo linambakisha yeye kwa nini? Kuwa Muislamu. Ili sisi tubakie Waislamu ni lazima tufanye nini? Tusali. Ili tubakie Waislamu lazima swala ipatikaniwe. Sasa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu anasema idha mata linsanu baka alayhi mawdu'aini, pindi anapokufa mwanadamu kuna sehemu mbili humlilia. Hacha sisi kwamba mtu wetu akifa twalia mpaka twashika sijui tufanya nini, mwingine analia mpaka chizike. Afadhali ingekufa mimi nizikene pamoja, yote hanupuzi. Tena watu wanalia kwa ushabiki, kama utolia utoliliwa, yani kama hati watu watamazishini lakini wasilie pia, wewe ukifa watu hawalii. Mtume sallam anasema innal mayyita la yu'adhabu bidam'i al-aini, maiti haadhibiwi kwa macho kutoa machozi, walakin yu'adhabu hadha, maiti anaadhibiwa kwa ndimi zetu. Pale tunapolia umetuachana nani? Kwani Mungu amekufa? Sasa ile kwamba watu wanalia kurusha leso juu, umeachana nani? Anachana yupi na anacha mimi. Ile yule maiti anaadhibiwa kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio kwamba eti ni ufahari, bali mwenyewe anafanya kuuliza ile. Yaani mtu sisi tuko wapi jamani? Yaani ati kule mtu kulia mpaka jipiga na chini, arushe nguo, atoe mtandio, ndio anasifika kwamba anajua kufanya nini? Anajua kulia. Lakini kumbe Mtume anasema ya kwamba yale yaliyoko sawa, maiti haadhibiwi kwa macho yetu kutoka machozi. Machozi ni lazima wakati tunapofiwa, lakini anaadhibiwa kwa ndimi zetu, bimaana kwa vilio na masimbulio na maneno ya ukafiri ndani. Umemwacha na nani? Umefanya nini? Mbona ukufa mapema hivyo kutuambia? Sasa nitakwambia vipi kwa sijui. Nani anajua atakufa saa ngapi hapo? Mpaka kumwambia mke wangu mimi nafa basi kesho. Ushaona? Sasa Mtume sallam akasema Ali bin Abi Talib akasema, hakika mwanadamu anapoaga dunia kuna sehemu mbili duniani hulia. Na je, zinalia kwa ajili gani? Anasema baka alaihi mawdhi'aini, mawdhi'un fi samaa wa mawdhi'un fil ardi. Sehemu ya kwanza inaolia kwa aliyekufa iko mbinguni, na sehemu ya pili inaolia kwa mtu aliyekufa iko ardhini. Yabqa alayhi tashwiqan, zinalia kwa sababu ya mapenzi, zinalia kwa sababu ya upendo. Sisi mtu atakuwa ni mgonjwa, amelazwa hospitalini pale Mwembe, na tusitembee kumtembelea hata siku moja, lakini akishaanguka tu Allahu akbar, watu watalia hapa kushangaa, kwani kuna nini hapa? Huyu alikuwa mgonjwa huyu mwezi mzima, na ukaitisha mchango wa matibabu ukakataa kutoa wewe. Sasa walia nini? Sio wewe mwenzako alilazwa hospitalini mwezi mzima na huko endelea kumuona, si ndio sisi? Sasa anapokufa twalia nini? Ikiwa mtu aliuguzwa ndani ya nyumba ikashindikana, akabewa kutoka hospitali, nyumbani kwake hukumtembelea, hospitali haukuenda, eti amekufa, sasa ndio watu wanalia. Kwa hiyo ulikuwa atakabaki mgonjwa akiumia, si ndio? Kwa watukufu Islam, sehemu hizi mbili alizungumzia Ali bin Abi Talib ya kwamba sehemu moja iko mbinguni na nyingine kwa ardhini, zinalia kwa ajili ya mapenzi, zinalia kwa sababu zimeondokewa na mtu muhimu. Huyu mtu ni gani? Akasema wa amma mawdhi'un fil ardi, ama sehemu ya ardhini inayolia kwa mtu aliyekufa, fa mawdhi'u sujud, ni ile sehemu aliyokuwa huyu mtu akisujudu duniani, ile sehemu ya ardhi ambayo kwamba kila siku ukiweka bapa lako la uso pale, ukimtaja Allah, ukimtukuza Allah, sehemu hii inalia kwa sababu hatopatikaniwa mwingine atakayesujudiwa hapo ila qiyam saa. Hii sehemu inalia. Na sehemu inayolia mbinguni, fa mawdhu'u sukuni ruh, ni ile sehemu ambayo roho ya mswaliji inakwenda kuishi, inalia. Mbona aziku anayekwaekwa tu atazipamondo na siri bwana, hiyo anagozana wabuza Zanzibar leza. Yani ankufa leo akaondoa mafuta ya nazi hivi mpaka kesho alasiri, nasubiri mjomba wake kwa wapi Zanzibar mpaka afike. Sasa ile sehemu ya mbinguni inalia kwa sababu inataka upesi upesi, mtu afanye nini? Azikwe aende akapumzike pahali pake salama. Mwenyezi Mungu tukithibitisha maneno haya ndani ya Qur'an anasema akimzuza Firauni, Mwenyezi Mungu anasema wa kharajnahum min jannatin wa uyun, huyu Firauni na watu wake tulimtoa kwenye mabustani na mito ya maji safi tamu, tulimtoa huko. Alikuwa amejimakini, utajiri wa hali ya juu, uongozi dunia ameikamata, lakini tulikuja tukamtoa kwenye hizo neema zote. Na tulivyomtoa, pamoja kwamba alikuwa ni kiongozi, pamoja alikuwa yeye ni kila kitu duniani, mpaka amejiita Mungu. Mwenyezi Mungu anasema fama bakat alaihimus samaa wal ard wama kanu mundharin, wala mbingu na ardhi hazikulia kwa sababu eti Firauni amekufa. Mbingu na ardhi hazikutoa machozi kwa sababu eti Farao ameaga dunia na jeshi yake. Kwa hivyo kafiri akifa hata mbingu haishtuki, lakini anayesali akifa mbingu inatoa machozi kwa ajili ya huyu mtu. Sasa ni jambo dogo hili ambalo sisi leo fajiri ya msikitini, ambalo leo adhuhuri itaadhiniwa upate msikiti umefungwa, itafika alasiri hakuna adhan, swala zinaswaliwa moja moja msikitini, yani msikiti uko adhan, wakati kuna fadhila kama hiyo. Watukufu Islam, nikienda mbio ili kumalizia maneno haya ama kalima hii juu ya umuhimu wa sala na uzito wake, siku ya Kiyama itakapokuwa watu wamehesabiwa, wamehukumiwa, watu wa janna nendeni janna, watu wa motoni nendeni motoni, watu wa la ilaha illa Allah wenye madhambi mbalimbali, nyinyi pia fungu lenu hili, malaika kusanyeni hao, pelekeni wapi? Motoni. Kuna watu wa motoni wa milele na kuna Waislamu watakwenda motoni kisha watolewe. Sasa wale watakwenda motoni katika waumini watakapokuwa wamefika kwenye kingo za jahannam zile, watawaambia malaika wanaowapeleka peleka, twendeni twendeni, hebu subirini kidogo jamani, tulie. Nabki ala anfusina, malaika tulieni, msitusukume huko, tuache kwanza tulilie nafsi zetu. Mtume anasema fayabukuna, watu watalia mno. Hapa watu watalia, jahannam ndio ile wanaiona kwa macho yao. Sasa hawa Waislamu wenye dhambi watalia mno.
Anasema mpaka machozi yakauke, iwe sasa macho yanatoa damu. Ikiwa sasa imefikia pahali macho yanatoa damu, sio tena machozi tunafahamu, malaika wataambia tosheni, tosha. Ikishasema tosha, malaika wataiambia Jahannam, e Jahannam, khudhuhum, sasa wakati wako umefika, moto toka uje uchukue watu wako hawa, tushafikisha kwenye ukingo wako. Jahannam itakapokuwa inafoka, inatoka kwenye kisima chake, inakuja sasa kuwabeba watu, kiregesha ndani. Hawa watu watasema la ilaha illa Allah, wote kwa pamoja. Wakishatamka neno la ilaha illa Allah, maneno haya kafungua kitabu cha Ibn Kathir Al-Bidaya wa Nihaya, utapata hadithi hizo. Itakapokuwa ametamka la ilaha illa Allah, Jahannam itarudi katika kisima chake kwa sababu ya utukufu wa nini? Wala ilaha illa Allah. Itakapokuwa Jahannam imerudi, malaika wataiamrisha tena mara ya pili, khudhuhum, wachukueni hawa. Mbona unarudi sasa? Toka uchukue hawa watu. Ikishatoka mara ya pili, kauli yao itakuwa tena ni ile ile ya la ilaha illa Allah. Jahannam itarudi tena ndani, tena ndani kweli. Kwa nini arudi ndani? Malaika watauliza Jahannam, una shida gani? Mbona hawa watu mpaka sasa ni safari ya pili umeshindwa kuwachukua? Jahannam itamwambia malaika, kaifa naakhudhu man yaqulu la ilaha illa Allah, vipi tumchukue mtu anayetamka la ilaha illa Allah? Vipi tumuunguze mtu anayetamka la ilaha illa Allah? Malaika wataamrisha tena Jahannam mara ya tatu, waiambie khudhuhum, wachukueni hapo pamoja na la ilaha illa Allah zao, lianna Allaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu amara bidhalika, ameamrisha jambo hilo. Hawa waliosema la ilaha illallah hapa, Mwenyezi Mungu ameshatoa amri kwamba sasa ni wakati wao wa kuingia kwenye malipo yao. Jahannam itatoka mara ya tatu, itakusanya hawa watu, lakini kabla iwakusanye, malaika wataiambia Jahannam, Mwenyezi Mungu amesema kwamba hawa watu waunguzeni kila pahali, walakin la tuhriqu, wala usiziunguze qulubuhum, nyoyo zao, wa wujuhahum, na nyuso zao. Kwa hivyo hawa watu walitamka la ilaha illallah ni wakati wao wa kufika kwenye adhabu, lakini adhabu hiyo mkishawatia huko ndani, ukishawakusanya, hakikisha kwamba nyuso zao hazichomeki wa Jahannam, na hakikisha kwamba nyoyo zao hazichomeki. Mnajua ni kwa nini? Kwa sababu mtu akasema liannahum qalu la ilaha illa Allah, kwa sababu nyoyo zao zilitamka kwamba hapana mola pasipo kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walikufa hali ya kuwa wao si washirikina, walibakia na la ilaha illa Allah ya ukweli. Fadhila la kwanza. Na jambo la pili, kwa nini nyuso zao zisomeke? Liannahum sajadu lillah, kwa sababu duniani walimsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, waliswali hawa pamoja na zinaa yao, pamoja kwamba walikuwa waizi, pamoja kwamba walikula riba, lakini swala hawakukosa hawa. Kwa hivyo wanaadhibiwa watu kupitia madhambi yao, kwa kadri ya dhambi zao, lakini wanabakia nyuso zao hazichomeki na nyoyo zao kwa sababu ya la ilaha illallah na asujud lillahi wahda. Hii ni swala au ni jambo la kwamba sasa uamke ndugu yangu Muislamu, uache mkeo amelala kitandani alfajiri. Hili ni jambo la kwamba sasa wewe kwenye msikiti umeswali, binti yako ama wangu, kijana wako ama wako hasali. Sajda inampelekea mtu kwamba uso wako usifanye nini? Usiungue ndani ya jahannam. Hata leo acha moto, hiyo mvua inaonyesha. Tukitoka hapo tunaenda nyumbani, tunaangalia juu hivi mbele mbele, tunaangalia chini. Wakati mvua inanyesha, unaweza angalia mbinguni? Wakati mvua inanyesha na uko hauko kwenye nyumba, unaweza angalia mbele hivi sawa sawa? Utaangalia wapi? Kwa nini uangalie chini? Hutaki uso ufanye nini? Uguswe. Mwanadamu sehemu anayoilinda kubwa ni nini? Kwani mvua ikishakunyeshea mvua kwenye uso utaoza, utatoboka. Lakini kwa nini hautaki uso wako uguswe? Mpaka Mtume akasema la tadribu alwajha, musipige uso wakati hata unapomwadhibu mwanao.
Wakati hata kama umekosana mwenzako mnarushiana mikiki, basi fanya nini? Usipige uso. Hata mke wako mmekosana, usipige nini? Uso. Hata kama umeamua mke wangu leo namtia adabu, basi Mtume asema usimpige uso, kwa sababu uende ukaja kwa talaka huyu tayari uso ushaweka majeraha kila aina, atolewa nani mtu mwingine. Kwa utukufu Islam, jambo zima la kuswali ni jambo la wajibu na ni jambo la fadhila kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni ibada ya pekee inombakisha mimi na wewe ndani ya nini? Ya duara la Uislamu. Nikimalizia, mwanachuoni Uthaymin, huyu ni mwanachuoni maarufu mashuhuri anayefahamika ulimwengu mzima. Uthaymin anasema, akitoa fatwa anasema, idha kanat zawjatuka lam tusalli, itakapokuwa Muislamu wewe unayesali sala tano kwa siku yako, mke wako akawa haswali, fanasahtaha, na ukampatia nasaha za swala, ukamwelekeza juu ya sala, akasema sijui mke wangu ankufundishe, ukamfundisha swala labda ama akata, kwa sababu kuna wanawake wengine korofi, hajui kuswali na kufundishwa hata. Kwa hivyo anasema mwanachuoni huyu akitoa fatwa ya kwamba huyu mwanamke ukampatia nasaha juu ya sala, falam tajib, na asitikie kuswali, asikatae kuswali, falwajibun alaika an tufariqaha, ulazima ufaradhi na uwajibu kwako wewe mswaliji ulioa ni mwanamke huyu ujitenge naye, umpe talaka. Fa innaha, kwa sababu huyo mwanamke, anasema mwanachuoni huyu, kafira, ni kafiri. Haya ni maneno nani? Ya mwanachuoni. Na yapo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, al-ahdu bainana wa bainahum as-salah, mpaka uliopo, ahadi iliyopo baina yetu sisi na wasiokuwa sisi Waislamu ni nini? Ni swala. Faman taraka, na yule atakayeidondosha sala kaiacha, faqad kafara, huyu ameshafanya nini? Amekufuru. Kwa utukufu Islam, tumetoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wakisali kweli kweli, watu aliyekamata tende tatu akimpatia mwenzake tembe moja atende, aliyekamata chupa yake ya maji akinywa kidogo akimpatia mwingine naye akinywa, si ndivyo? Maisha hayo ndio maisha nini? Ya Uislamu. Maisha hayo ndio maisha nini? Ya Uislamu. Na ikifikia time ya sala watu wanaambizana twende msikitini. Huo ndio Uislamu unaotakiwa. Watu wasali pamoja na familia zao, watu wasali pamoja na majirani zao, kwa sababu siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake, inna Allaha sailun yawmal qiyamati kulla ra'in, Mwenyezi Mungu atakuja muuliza siku ya Kiyama kila mchunga, kila baba mwenye boma, kila msimamizi wa famili atakuja ulizwa juu ya nini? Juu ya mambo aliyopewa ayachunge. Juu ya mke uliozeshwa utaulizwa, je, mke wako huyu alisali? Naam, ndugu yangu, umeswali, ulifunga, ulisaidia msikitini, ulifagia msikiti, mpaka matendo yako haya yanakupeleka peponi. Lakini hawa waliokuwa ukiwasimamia wakipata riziki, wakivaa nguo, wakifanya kila kitu kupitia mgongo wako, waliyafuata hayo? Maswali haya anaulizwa mtu siku ya Kiyama, mpaka Mtume akasema ahufidha am dayaa, je, alihifadhi mambo aliyopewa ayatazame ama aliyapoteza? Watoto uliowazaa wewe ndugu yangu walihifadhi dini yao kupitia wewe, kwamba watoto wako umewasomesha? Papatikaniwe kwenye watoto wako watatu wanne, watoto wawili wamehifadhi Qur'ani, wengine wamehifadhi masomo mengine, wapatikaniwa hao wapo. Na je, tuna mahesabu kwamba sisi papatikaniwe waliohifadhi Qur'ani kwenye mtaa wetu huu au sehemu yetu ama kijiji chetu hiki, pawe kuna watoto wanahifadhi Qur'ani? Tunao mahesabu hayo? Naam. Ambapo Al-Qur'anu uslul ulumi, Qur'ani ndiyo msingi wa elimu zote. Anakwenda kuulizwa mtu yale masala aliyopewa ayachunga, yatazame, aliyahifadhi ama aliyapoteza. Hata yusala ar-rajulu an ahli baiti, mpaka Mtume anasema ataulizwa mtu mpaka watu wake wa nyumbani wote ambao kwamba wanaishi kupitia jasho lake. Wewe ndio utoke ukirudi wale, wewe ndio utoke ukirudi wavae, utaulizwa juu yao wameswali. Kwa hivyo kila siku unatakiwa kumuuliza mkeo, mke wangu umeswali ya dhuhuri, umeswali asri kwa siku nyumbani, na ikwambia kwani mpaka tuswali utuone, mimi nitakuacha sasa hivi. Wallah, kama hutaki nikuulize juu ya swala na shangaza watu dunia nzima na kupa talaka.
Lakini je, bibi zetu tuwapata talaka kwa sababu hata waswali? Nani kashamwacha mke kwa sababu aswali? Na amemlingania sala akaikataa? Nani? Au mwanamke yupi aliondoka kwa mume wake kwa sababu mume wake aswali? Naam. Kwa watukufu Islam, nasaha yetu hii na kalima hii ni kukumbushana ya kwamba jambo zima la swala ndilo jambo bora katika ulimwengu huu, na ni jambo ambalo watu wahimizane kweli, na ni jambo ambalo halifai kudondoshwa hata siku moja. Ndio sababu hii funga tulioifunga, mpaka asiyeswali, mpaka waganga walifunga wakaacha uganga kabisa, kata kwa kuwa na madawa yote akaweka huko pembeni, akabadilisha juu juu ya daro, wanaweka wapi? Juu. Wakishaweka hizo wanaswali sasa, wanafunga sasa, wakimaliza Ramadhani wanafanya nini? Wanashukisha. Sasa hiyo ibada wanaoifanyia hayo, Mwenyezi Mungu anasema faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra, ikiwa imefika Ramadhani na mtu yupo safarini ama ni mgonjwa, asifunge, atafunga siku nyingine, atahesabu siku zake, na siku tatu atazilipa baadaye. Sawa. Kisha Mtume akasema laisa minal birr as-siyam fi safar, si katika wema mtu kufunga akiwa wapi? Safarini, si ndivyo? Lakini swala inayo ha? Mwenyezi Mungu anasema fa in khiftum farijalan au rukbana, kama itafikia wakati mnakoishi kuna hofu, kumeingia vita, hakutokeki, mabomu yanalipuka, ukitoka una shida roho yako, Mwenyezi Mungu anasema farijalan, swalini kutembea. Allahu akbar. Huo mpaka Tanzania. Wafika mpaka ndio na huko ndani ya nini? Swala. Sasa ufikiri mchezo hiyo. Lakini kufunga pakiwa na vita hatufungi kwa vita viishe. Ndio ulipo. Si ndivyo? Lakini swala farijalan au rukbana, Mwenyezi Mungu anasema iswalini swala hii hali ya kuwa mnatembea ama mmepanda vipando, hata kama ndani ya gari, hata kama juu ya baiskeli unakimbia, lakini Allahu akbar, na unaenda na baiskeli yako huku unaswali, unaashiria kwa akili yako na moyo wako, unabaki kwenye swala, lakini viungo vinafanya harakati. Sio kwamba unaswali mtu akusha kofi waliacha tu pige kofi, mblock na mpige kichwa mpaka anguke, ndio kuna swali. Na akitoka mbio utakumfukuze sana, ndio kuna swala. Kilichoko pale usizungumze kitu, fanya vitendo tu. Sababu kupiga kofi anatoka mbio, uende ndani neno kuna swala. Farijalan au rukbana fa idha amintum, kisha Allah anasema sasa ikifika wakati amani imerudi pale pake, utulivu usharudi, fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Sasa mtajeni Allah kama alivyokufundisheni yale mliokuwa hamjajui. Sasa ndugu zangu, kwa hivyo ibada ya swala si ya mchezo. Mpaka kwenye vita swala ipo, mpaka ndani ya vita swala ipo. Yaani unasimama uswali, haujui mshale utatokea huku, haujui sasa utatokea mgongoni, lakini swala iko pale pale. Sasa ibada hii sio ibada ya kumwacha mkeo alale. Alfajiri atamelala, mwagie maji, mwagie maji ya uso. Na hiyo ni sawa kabisa, ikiwa kweli watu wanapendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna mapenzi ya dunia na kuna mapenzi ya baina ya mja na Mola wake. Ikiwa kweli tunapenda watu wetu, tunapenda bibi zetu, tunapenda watoto wetu, tuhakikishe watu wetu wanafanya nini? Wanaswali, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu nyinyi wenyewe kwanza na jamaa zenu mnaoishi nao pia ziokoeni nafsi zao kutokana nini? Na moto. Ili kuziokoa hizo nafsi kutokana na moto, ni wao tuwaamrishe, tuwalazimishe kuswali, tuwalazimishe. Na ikiwa inabidi watu wasile, no wasile, lakini swali patikaniwe. Maadamu adhuhuri imewapita watu wote nyumbani hapa, alasiri imewapita hivi hivi, mama watoto kwa hapo kuswali, watu wako kuswali, mimi kwenye mihangaiko leo hatuli sako, hamna chakula cha usiku hapa, laleni uone kama watataka kuswali hao. Lakini je, yapo hayo?
Je, tuna hiyo moyo Waislamu? Tunayo hiyo moyo ya kwamba sasa watu wasimamisha sala kisawasawa ili neema na baraka zipatikaniwe duniani na ili tupate fadhila mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ili tukifa tufe Waislamu, kwa sababu kuzaliwa unaweza zaliwa kwa namna yoyote. Ema uzaliwe Myahudi, uzaliwe Mkristo, topole mbali, lakini wala tamutunna illa wa antum muslimun.
Muslimun.
Kufa kule kuondoka hapa sasa kuingia kule kwenye dunia nyingine, Allah anasema usiingie ardhi hiyo mpaka uwe Muislamu. Sasa kuwa Muislamu ili kuingia kule ulimwengu wa pili ni lazima swala ipatikaniwe. Na kuzaliwa, mtu anaweza zaliwa, sisi wale watu wa bara kule tunasema magerenge, si ndio? Ah, gerenge bana hiyo. Hata kama taswali vipi ni gerenge tupole habari. Kwa hivyo wale wanaotoka bara kwa sisi tunasema magerenge, tukisema yani ni neno ni la kejeli na dharura ya mwisho. Sasa hata kama umetoka kwa upande wa magerenge lakini ukaja ukasilimu na ukafa Muislamu, wewe ndio unatambulika mbele ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hata kama utazaliwa huku kwetu, sawa, na ubakie hivyo Mdigo, Mduruma, sijui nani nani, hiyo haijalishi, lakini wala tamutunna illa wa antum muslimun, mahma kanat, namna itakapokuwa utakapozaliwa, lakini usiondoke dunia hii isipokuwa ukifa, hakikisha Uislamu wako upo. Hakikisha. Ndugu zangu Waislamu, wenzetu wanakufa vifo vizuri. Kuna kifo kizuri na kuna kifo ambacho kwamba hakitamaniki, si ni kweli? Kwa nini sisi tusichague vifo vizuri? Kwa sababu kifo kizuri wewe mwenyewe utakichagua, na utakichagua kupitia nini? Matendo yako na amali yako na dua zako. Ukimwomba Allah ufe kwenye sujudi, utakufa kwenye sujudi. Ukimwomba Allah ufe unaadhini, utakufa unafanya nini? Unaadhini. Nani hata siku moja akashawahi kumwomba Mungu mikono, Allah nakuomba nife ndani ya swala ikiwa nimefungana na shada nini? Siku moja tu. Yaani katika dua zako muombe Allah na kuomba Allah, mimi siku yangu ya kufa nife nikiwa ndani ya swala, tena Allah nakuomba nife ikiwa nimefunga, na wewe siku hiyo labda nimesimama usiku nasoma Qur'ani, nani ashaomba dua kama hiyo? Sisi sote tunaomba pesa na hatuna hivyo. Hatuna. Kwa hiyo watu wanakufa vifo vizuri. Vifo ambavyo kwamba mtu akishaondoka duniani kila mmoja akitamani. Lakini sisi huona kifo kizuri mtu kufa kitandani. Yaani ukishakufa kitandani sisi kiwote tunaona akafa vinono mwenyewe huyu. Cha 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 kitandani halele. Ah. Huyu amkufa vizuri huyu. Na alikuwa aswali. Huyu amkufa vizuri huyu. Watoto wote amewazaa nje ya ndoa hao. Amkufa vizuri bado. Sisi tunazalisha watoto nje ya ndoa. Tena ukishafanya hivyo, kama mtu ana mtoto wa ndoa nje ya ndoa anasema kujifundisha ile yeye mzee Richard kujifundisha. Yaani hata alizini tena anasema alijifundisha. Alikuwa anafanya mazoezi. Naam. Ama labda baada ya kwamba tayari binti kashatiwa ujauzito, ile ule ujauzito ufichwe uonekane kwa ndani ya ndoa, watu waozeshwa haraka haraka. Ndoa anaozeshwa mtu ikiwa tayari binti ana mtoto ndani, tayari ana ujauzito ndani, hiyo ndoa ni batil. Na bimaana hata akaja akazaa huyu, akashika nyingine, bado wale watoto wote nje nini? Nje ya ndoa. Kwa sababu ile nikaha haikupita. Na ndoa hizi kwetu ziko makundi za watu kuficha, akamtia mimba na roho ndio mcheka. Kwani watu wauza na juu ya meza, si kwenye mikeka? Hapo watu pesa ngapi? Mwisho toka wapi? Si mkekani. Sasa ndoa mkeka ni ipi, ni ya meza gani? Ile ya pesa ya bahasha ndio pesa ya meza. Aozeshwe ndoa nini? Ya mkeka. Bimaana hana kitu, hana shilingi, tayari kishamtia mimba ambayo amefumanua naye ndio aozeshwe ndoa nini? Ya mkeka. Au Ramadhani imefika. Ramadhani ikafika, roho ni ya mcheka tu, anamwenda. Watu hata akatoa pesa, hata maandalizi ya vipi, mwisho ataka wapi? Si mkekani. Kwa ndugu zangu Waislamu, tunakumbushana, tunaambizana, sote hapa ni jamii moja. Wadigo, na kama kuna tofauti kidogo ni Mduruma, si ndio? Lakini sote tu Wadigo. Na hayo ni mambo tunazungumzia, tunayo ndio maisha yetu. Na Mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba aambia nini watu wake? Kwamba Mwenyezi Mungu hajatumiliza mtume yote illa bilisani qaumihi, isipokuwa kwa ndimi za watu wake. Mwenyezi Mungu kila mtume alimleta kwa lugha ya watu wake. Kwa hivyo sisi inatakiwa vijana wa Kidigo wasome na wayajue mambo ya kikoo ya kimila ili wawaonye watu wao. Si ndivyo?
Kama vile Mtume salama aliwaonya ndugu zake Waarabu kwa sababu anajua mambo yao, wanaabudu masanamu hawa. Sasa sisi lazima walimu wayajue mambo ya vifudu, wayajue, sio kwamba wayafanye, wayajue. Kaa na mzee muulize wewe chifudu kama tena shagaze Mungu. Akuelezee kifudu hivi, ukili kusema pale kama hapa, uwaambie ndugu zako kwamba kifudu hakifai kutokana na hii na hii, na Allah amesema hivi. Lazima bilisani qaumihi, kwa ndimi za watu wake. Hiyo ndio inatakana. Kwa hiyo tukufu Islam, umuhimu wa sala ni kwamba sala inambakisha mtu kwenye Uislamu, na swala inapokosekaniwa inamtoa mtu kwenye nini? Uislamu. Hili ni jambo liko wazi, na aya zipo, hadithi zipo, na maneno ya wanachuoni wanaotegemeka ulimwenguni wote wanakubaliana, akiwemo Imamu Shafi'i, akiwemo Imamu Ahmad bin Hanbal, wote hawa wanasema ya kwamba asiyeswali nani? Ni kafiri. Katafute maneno hayo kwenye fatawat, majumui fatawa, ama ingia kwenye vitabu vya Imam Shafi'i na vitabu vya Imam Ahmad na Imam mwingine, utapata ahkam za tariku swala ni nani. Kwa hiyo sio maneno kwamba ati sijui wanachuoni wanakubaliana kwamba asiyeswali nani, na yule ambaye kwamba haonekani msikitini alfajiri na isha ni nani? Mtume anasema athqalu salati ala almunafiqin salatu alfajri wa salatu alisha. Ikiwa mtu ataswali dhuhuri, alasiri, magharibi, lakini alfajiri hakuna mtu, isha hakuna mtu, huyu anachubeba sifa nini? Ya unafiki. Na mnafiki adhabu yake jahannam, yuko kule tabaka ya kwanza, grade 1. Sawa? Kama asali kuna grade 1 na 2, basi yeye ni grade 1 kwa jahannam. Yaani munafiki ana adhabu nzito kuliko na hata yule mgereni tunamsema. Unaelewa? Watu watakaoanza jahannamu ni wanafiki. Yaani Ibilisi atakuwa juu, wewe uko chini. Wewe niambie, huyu aliyoko hapa juu na aliyoko chini bana anapata pumzi kidogo na wewe nani? Ibilisi yeye ni namba 4 katika viumbe vya motoni, namba 4. Huku chini kuna watu. Umeelewa? Chini kuna nini? Kabla ya Ibilisi kuna watu huku chini kwanza, kuna Ibilisi. Na watu wa kwanza ni watu waliobeba sifa ya unafiki. Innal munafiqina la fi darki al-asfali minan nar. Mwenyezi Mungu anasema hakika wanafiki watapata tabaka za chini kabisa huko deep katika moto. Kisha na wengine wanafuatia wa pili, wa tatu, wa nne, Firauni, wa nne anakuja nani sasa? Anakuja Ibilisi. Yule anayekwenda mbio kuhakikisha watu wasifanye nini? Wasiswali, katika namba 4. Sasa tujiulize, ikiwa anayekosa salatu al-fajr na isha ni mnafiki, na anayekosa za mwaka mzima mpaka akija yuaja yuishi hapa hapa, yuaja Ramadhani mpaka akija hapa pia ajui choko wapi, mfereji kwa wapi, shangaa shangaa nini? Wewe Muislamu unasema hujui wazina wapi wewe? Yaani akuja msikiti mwoga mwoga baba bana mifereji ile kule bana. Angalia huko. Ndio uko wapi? Hajui chooni ni wapi? Hajui miferejini ni wapi akatawaze, yoshangaa shangaa. Na akija msikitini yuangalia sasa, nikae hapa mbele ama nikae kule mwisho. Wewe utafuta pale kama kule pembeni akae kule. Wewe si Mtume amesema safu ya kwanza ndio bora, na umeingia safu haina mtu. Umeingia kuna mtu mmoja amekaa hapo, mwingine yuko hapa, mtu anakaa kule nyuma kuna tegemea. Anaacha nini? Ubora. Haya, ungeambiwa kuna bahasha za gawani ungekaa kule nyuma wewe. Kuna bahasha bwana zimekuja hapa. Tungekaa nyuma. Swali tungeshindiliana wapi? Na wewe unazigawanya pia kama kuna mlango kibla za tolewa ukutani. Ndio katika miongoni kujenga misikiti tunasema afadhali huko kibla pia sometimes kuna kamlango cha imamu kutorokea huko. Mambo akiwa magumu katoka na zake akapumzika. Lakini mlango kibla kwa imamu khatibu akaona mambo magumu azatoka na zake. Kwa watukufu wa Islam, inshallah taala Mwenyezi Mungu atubariki, akuruzuku tauba kabla tujafa, atukubalie ibada.